Kama kawa vipi kaka?
Mtani leo alikuwa na matarajio mengi ya kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani. Amepoteza.
Mategemeo yaendane na uwezo. Kwanza wanasimba wote Tanzania tumefurahi. Unajua kilichotuhuzunisha kingine, wanatuharibia rekodi ya kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini haya matokeo wana bahati sana kupata suluhu. Wana bahati vibaya mno. Hawa jamani hatari. Kuna yule jamaa mwenye bleach yule anaitwa Molopo. Jamaa anaupiga mwingi vibaya mno. Na hapa ni kwa Mkapa, wajaenda kule kwao. Kule kuna balaa. Yanga afungashe mabegi mapema, ayaache nyumbani, asiende hata na begi kule. Ataona ni mzigo.
Yaani hawatoboi.
Kwata kwa panga, yani ile iwe mvua iwe jua, inageuka sasa. Baada ya kutoka Yanga inaenda Al Hilal. Baba wale jamani hatari, wamezuia wameweza. Wameamua tafute goli wamepata. Wampiga on target. Diarra amekuwa kama goli 5 au 6 hivi. Hongera sana Diarra.
Super saver.
Super saver. Wale jamani hatari wanapiga on target. Hebu angalia pale katikati ya Ucho, ukija Aziz Ki. Ndio usajili wa tusumbulia Aziz Ki. Aziz Ki jamani wa Tanzania. Sijaona Aziz Ki alichokifanya leo. Faisal anazunguka tu pale kati, jamaa anachukua anaweka chini, shughuli imeisha. Hatari sana.
Manake Yanga kimataifa hawawezi, sio?
Yanga bado. Unajua marefa wana beji ya kafu. Hamna marefa wa mchongo. Mule ndani hamna marefa wa mchongo. Marefa wote wanatambua kilichowaleta pale.
Hasa goli la pili
Offside kaka, tulikuwa wazi kabisa offside ile. Mimi nilikuwa VIPB na zoom kabisa pale ile offside. Hata hivyo Yanga ana bahati sana. Mimi roho imeniuma sana. Mimi roho imeniuma, tulipaswa Al Hilal tupate goli nyingi. Sisi na Al Hilal ni ndugu. Nilisahau kujitambulisha kwa hilo. Sisi na Al Hilal ni ndugu.
Waarabu.
Waarabu, Simba historia yake wanasema imetokea kwa Waarabu. Inawezekana imetokea kwa Al Hilal. Tumefurahi sana. Wakienda sasa kule ndo furaha yangu itadumu zaidi.
Unaambia wale washikaji wakianza kushangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Nimeona na wenyewe wamejitahidi kuiga, wamejitahidi lakini wapi? Wameshangilia kama dakika 5 wakapigwa goli, wote wakapoa. Wote wakawa baridi. Yanga imepoa. Naenda kutamba mtaani sasa. Wanangu nashukuru sana.
Ila dakika moja kumzungumzia Fiston Mayele.
Mshambuliaji wa kawaida.
Aya. Huyu bwana.
Msinipangie.
Umesikia? Sikiza.
Msikiliza. Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji wa kawaida. Yaani sio mshambuliaji hatari. Ni wa kawaida.
Kawaida.
Wa kawaida.
Unasikia?
Tulieni. Sikilizeni. Na sababu ya kusema ni wa kawaida.